Babala, unajua mimi nimefika hapa ndugu yangu uweze kunishauri kitu. Yaani mimi na rafiki yangu ambaye anataka nimshauri aende kwa mganga. Yaani rafiki yangu mimi ana ndugu yake au rafiki yake ambaye ni tajiri. Sasa alinifuata kuja kutaka ushauri kwamba nimshauri kwamba alimfuata yule rafiki yake tajiri akamwambia kwamba ampeleke kwa mganga ili aweze kufanikiwa kama yeye alivyo yule tajiri. Alimwambia kwamba mwili wako ni mchafu, unahitaji kusafishwa kwanza ndio ufanye nini, ndio upate huo utajiri. Sasa akanifuata, bwana nini, hebu nishauri hapa. Rafiki yangu mimi kaniambia niende kwa mganga, na mimi siwezi kumshauri kwa sababu mimi si mzoefu haya mambo, ila wewe ni mzoefu kwa sababu si unajua ndugu yangu, tena nyinyi watu wa malori mnasafiri mikoa mbalimbali, mimi mambo ya waganga siyajui ndugu yangu. Sasa nikaona bora walau we mwenzangu una uzoefu kidogo na haya mambo ya mausafiri, unaendesha magari yenu haya ya maroli, unaelewa. Kwa hiyo mimi na imani kabisa haya mambo ndugu yangu wewe unaweza ukawa na uzoefu nayo. Kwa hiyo unaweza ukanishauri mimi nikamwambie nini, kwa sababu nimeshindwa cha kumwambia.
Ah, Bwana Kilaka, maana yake ni rafiki yako wewe ndo kakufuata umshauri kuhusu kwenda kwa mganga.
Yani mimi rafiki yangu mimi ndo kanifuata kutaka ushauri, ni mshauri.
Maana yake yeye ana rafiki yake ambaye kamshauri kwenda kwa mganga.
Yani mimi ni ndo akaniomba sasa mimi ni mshauri kwamba ili aende kwa mganga. Sasa mimi nikaona walau uje unipe mawazo nini nimwambie.
Bwana Kilaka, mbona mambo hayo ni ya kawaida sana,
Ha?
haina shida yoyote ile.
Wewe
Ya, nipo sawa kabisa. Ingelikuwa ni mimi ningemshauri aende
Acha masiara.
kabisa. Usione watu wanamiliki pesa, wanamiliki magari, wanaishi maisha ya kifahari mzee, mpaka uwe na kamati ya kawaida kabisa. Wewe mwambie aende
Kwa hiyo nataka kuniambia hata hawa matajiri hawa kina Bakhresa, kina Mo, yani manake na wenyewe wanapita kwenye haya mambo, sio?
mzee. Usione watu wanafanya maisha, watu wanamiliki gari, watu wanaishi maisha mazuri mzee. Kamati pia zinahusika,
We.
watu wana siri.
Unajua ndio maana mimi huwa nafikiria kitu kimoja. Yaani unakuta kuna mtu kajenga bonge la nyumba, anatembelea gari kali, halafu hata kusoma hajasoma, hana labda hata elimu kusema labda hata elimu ya juu. Sasa mimi mpaka na huwa nafikiria na mpaka mimi namlaumu Mungu, kwani mimi nimemkosea wapi? Maana unakuta wenzangu wamefanikiwa, eh? Kwa mfano au basi kuna mshikaji wangu mimi niliwahi kusoma naye, lakini mkuja kumuona sasa hivi ndugu yangu anatembelea matako, huwezi kuamini. Yaani anatembelea gari, ana nyumba kali. Alafu ukizingatia mimi class nilikuwa namzidi, yani nilikuwa nampeleka kweli kweli, lakini mimi nimepaki vyeti tu ndani.
Bwana Kilaka, elimu ya sasa hivi sio pesa. Elimu ya sasa hivi haina chochote. Plani ndivyo maisha tunavyoishi kwa sasa. Hebu fikiria kwa sasa una miaka mingapi tangu uanze kuuza maji na upo wapi?
Na miaka kibao ndugu yangu.
Na huyo rafiki yako elimu yake ni ikoje?
Na kafanikiwa yeye mwenzangu kafanikiwa kajipata.
Na ni ya kawaida kabisa, lakini nao huwezi kulingana naye wala kusimama naye, huwezi. Bwana Kilaka, badilisha mfumo huo. Maisha yao unayoishi ni ya kizamani sana mwanangu, toka huko. Ni mwenyewe hapa nilipo, niko na mtaalamu wangu tu hapa, namsubirishia mambo akikaa safi, napanda juu moja kwa moja huko, naenda nakutana naye, ananinyoshea hivi.
We. Ina maana unaniambia na wewe una mtaalamu?
Yes,
We. Acha basi.
yaani hapa nategeshea tu hapa, nipande kule juu akanifanyie mambo. Usione mwanangu, tunatoka tunaenda mikoani huko na nini, tunaenda hadi mipakani huko, tunatembeza chuma, sio poa.
We.
Na inabidi uwe umejipanga mzee, na kamati pia ihusike.
Sasa ndugu yangu wa bara napata shida ndugu yangu. Sasa ungekuwa umenishauri na mimi nikae namna gani, ungekuwa umeshanipeleka na mimi mambo yangu yakakaa sawa.
Bwana Kilaka, hukuwahi kunitafuta rafiki yangu.
Du.
Hukuwahi kunishirikisha kwa chochote kile.
Eh, hapo nimefeli eh.
Ndio. Ah, mwanangu. Na atakaporudi yule bwana, jitahidi akupeleke na wewe pia.
Eti
Ndio. Utauza maji mpaka lini mwanangu? Eh?
sasa nimekupata ndugu yangu.
Utakuwa unaona mwanangu watu wananyanyuka. Wewe uko pale pale. Wanatoka, uko pale pale. Sio kuishi hivi mwanangu, utauza maji mpaka lini? Leo hii una miaka mingapi unauza maji?
Kibao.
Acha hayo maisha mwanangu. Acha hayo maisha.
Du.
Usione sisi tunafanya maisha haya tuna hivi na hivi tunafanikiwa. Tunatoka tunaenda mipakani huko sio na nini. Yaani kamati pia lazima ihusike. Huwezi kuishi hivyo tu mwanangu. Kabisa yani.
Du. Kwa hiyo niende eti?
Kumbe ni wewe?
Yaani nikamshauri aende.
Ya. Ili akitoka kule na wewe pia akupeleke.
Yeah.
Mwanangu, naishi maisha ya kizamani sana mwanangu.
Moyo mia. Siri yangu haisikiki kwa kelele.
Ndiyo Bwana Kilaka, naona umenifikia tena.
Nimekuja hapa rafiki yangu baada ya kutafakari kuhusu swala uliloniambia kwenda kwa mganga na ili nikasafishwe ili na mimi niweze kufikia haya maisha ulionayo wewe. Nimekubali ndugu yangu, niko tayari tena kiroho safi, na hata ukitaka twende sasa hivi nipo tayari.
Oh, that's nice. Nimependa sana hiyo maneno fulani ya kijasiri, mwanaume atakuwa azungumze namna hiyo. Kukaa ndani kujifungia kama mwanamke wakati watu wanaendesha magari wanajenga majumba sio kitu sawa, Bwana Kilaka. Mimi nakuhakikishia napaswa nikupeleke utengeneze uchumi wako.
Aisee, nikushukuru sana kwa sababu ni marafiki wachache sana wenye urafiki wa kweli kama wako, tena urafiki wenyewe wa kumpeleka mtu kwenye sehemu ya mafanikio ni wachache sana, lakini wewe umesubutu kwenda kunipeleka sasa kwenye mafanikio. Aisee, Mungu akubariki sana.
Wewe ni msomi, najua unafahamu kwamba nature ya dunia ni kila mmoja kupambana kuyatawala mazingira yake, na the only strong ndio watakao survive, lakini kupotea kwa wadhaifu kunakaribia, na wewe sasa umechagua kuwa imara. Nafikiri
Unajua kila kitu kina ubora wake na kila kitu kina bora yake, kwa sababu mimi huenda nilikuwa bora sana darasani, lakini upande wa kimaisha wewe umekuwa bora zaidi yangu mimi.
usinikumbushe bwana, wewe darasani tena kiboko kabisa.
Ndugu yangu, wewe umeonyesha urafiki wa kweli ni upi, kwa sababu ni marafiki wachache sana, au rafiki kwenye mia unaweza ukapata ni moja. Hakuna mtu anayependa ufukara ndugu yangu, na mimi nahitaji kuwa baba bora ili niweze kusaidia familia yangu.
Anyway, in serious way nitakusaidia, nitakuchukua hapa, tutakwenda kwa mtaalam, mguu wa kwangu mguu wa kwako, na I'm sure atakusaidia. Na sasa utaingia kwenye mapambano ya maisha ukiwa na nguvu, ukiwa imara, na utakwenda kufanikiwa, pengine hata kuliko sisi, maana akili ya kwako ya darasani ukishaiunganisha huku sasa, tutaongea vitu vingine bwana.
Kwa hiyo nahitaji kukutumia wewe kama daraja ili univushe pale ninapopataka.
Oh, karibu sana.
Na mimi nakuahidi nitakupiga kama nilivyokuwa nakupiga darasani.
Oh.
Mtaalamu, sisi tumekuja kama nilivyokupigia simu nikakwambia na rafiki yangu pia naye anahitaji kubadilisha maisha. Huyu ni rafiki yangu sana, anaitwa Mr. Kilaka. Tumekuwa marafiki kwa kipindi cha nyumba yetu tulipotezana, lakini sasa nimekutana naye maisha yake ni magumu sana. Nikasema kwa sababu mimi nilisaidika kwako, nikasema ni bora pia nimlete aje apate msaada, abadilishe maisha yake. Ndio nimeamua kumleta.
Karibu kijana,
Asante sana.
karibu sana. Kijana, inavyoonekana wewe ni msomi sana, una degree,
Ni kweli.
lakini una vyeti umeviweka ndani, unavilalia tu.
Ni kweli kabisa mtaalamu, sijui umejuaje, maana ndivyo ilivyo.
Ndivyo navyoona. Matatizo yako yanakwenda kuisha kijana.
Aise, nitashukuru sana, nitashukuru sana mtaalamu, maana na matatizo yamenifika pabaya mno.
Vizuri, una shida kweli kijana, shida yako imeisha endapo utatekeleza masharti. Imeisha kabisa, na utaenda kuwa tajiri tena mkubwa zaidi ya rafiki yako, maana naona nyota inang'aa, nyota yako inang'aa kijana.
Kiukweli ina shida sana, nitafurahi sana kwa sababu na mimi natamani nifikie mafanikio kama alionayo rafiki yangu.
Tayari umeshafikia kijana. Kuna kitu nataka nikwambie, ila inahitaji ukaze roho sana endapo unahitaji mafanikio. Mafanikio hayaji kilele mama.
Nipo tayari.
Kijana, wewe ni tajiri sana, nyota yako inang'aa, nyota yako inang'aa sana kijana, ila kuna mtu anaziba nyota yako.
Hii nani huyo?
Twende tu taratibu kijana, utanielewa. Wewe ni tajiri, tena tajiri mkubwa kuliko hata rafiki yako. Una mke nyumbani?
Na tena ni mjamzito.
Ndio nimeona. Huyo mwanamke ndo anayekuletea shida katika maisha yako wewe, mpaka unashindwa kufanikiwa. Na ndio maana mwanzo nilikwambia una akili nyingi sana kijana, ila kuna kitu kidogo ambacho kinakutatiza wewe katika maisha yako.
Yaani mke wangu ndo chanzo cha mimi kuwa na maisha magumu.
Ndiyo, mke wako ndo chanzo. Ndio maana mwanzo nimekwambia una roho ngumu.
Ndio.
Sasa basi, je, uko tayari kukaza roho na kutimiza masharti nitakayokuambia?
Kwa sababu nahitaji utajiri na rafiki yangu kanileta hapa na nimeona mfano kwa rafiki yangu kwamba kafanikiwa. Mimi nipo tayari.
Utajiri unaishi nao nyumbani kwako. Ndiyo,
Naishi na utajiri?
utajiri unaishi nao nyumbani kwako.
Mtaalamu, najua sijaelewa hapo. Naishi nao kivipi sasa?
Chanzo cha matatizo yako ni mkeo. Nyota yako imefifia kwa sababu ya mkeo. Wewe na mkeo hamuendani hata kidogo. Yaani nazungumzia kinyota, Kiutafutaji ni mkosi mkubwa sana kwenye maisha yako. Sasa basi, ili uondokane na huo mkosi, ili utajirike uwe kama wenzio, kama rafiki yako fulani hapa amekuleta, inatakiwa umuue mkeo.
Sasa hii inawezekana vipi nimuue tena mke wangu? Kwa sababu
Kijana, si unataka mali wewe? Hivi unataka kuniambia mali zinakuja tu hivi? Kuna watu wana masharti, kila mtu ana sharti lake. Muulize mwenzio, au amekuleta hapa hajakwambia?
Kwani hakuna sharti lingine ambalo unaweza ukanibadilishia si la kuua mtu? Mimi nipo tayari kufanya sharti lolote, lakini la kuua.
Kijana, unahitaji kutajirika. Kila mtu huwa na masharti yake, unanielewa? Kila mtu huwa na masharti yake, na watu wana masharti magumu. Wewe sharti lako jepesi sana, na una bahati sana, jepesi. Kuna watu wana masharti magumu mpaka unachanganyikiwa. Wewe kuua mke unashindwa ili upate mali. Ndio maana nimekwambia utajiri unaishi nao nyumbani kwako. Muulize mwenzio, au amekuleta hapa hajakwambia? Umeniletea watu gani?
Labda mtaalamu, mimi niseme tu kitu kimoja. Unajua yeye ana nia ya kupata mafanikio. Mi nafikiri tunaweza tukampa muda, kwa sababu ndo amepata taarifa kwa mara ya kwanza, mshtuko lazima anakuwa nao, lakini nafikiri tu atakaa sawa. Tumpe tu muda apate maamuzi binafsi toka ndani kabisa moyo wake, halafu tujue tunamsaidiaje.
Lakini ningeomba nibadilishiwe sharti, walau mnipe sharti lingine. Yaani swala la kumuua.
Kijana, sharti huwa halibadiliki. Kila mtu ana sharti lake. Kuna watu wanaua wazazi wao, kuna watu wanaua watoto wao. Wewe huna mtoto na mke ndo chanzo cha matatizo yako. Inatakiwa umuue mkeo uondokane na hizi shida ulizonazo, kama unahitaji mafanikio kweli. Lakini kama huhitaji mafanikio, unaweza ukaondoka.
Mi ni kuombe tu mtaalamu kwamba hebu usifike mbali, ngoja tumpe muda tu akae tafakari, na mimi nitazungumza naye baadaye apate maamuzi. Pesa sio lele mama, na hawezi kujipangia sharti. Hata sisi tumepitia mengi, mengine tuseme, lakini mimi nafikiri kila kitu kitakuwa sawa mtaalamu.
Kijana, masharti huwa hayabadilishwi hata siku moja. Nenda utafakari, kisha utanipa majibu. Unaweza ukaondoka. Umenielewa?
Nimekuelewa mtaalamu.
Katafakari kwa kina, na ndio maana mwanzo nilikwambia una roho ngumu, ukakubali. Ndio. Haya, mnaweza mkaondoka.